Ya Mandera. Na mtazamaji, taarifa hiyo inaweza kufungamana tu na yale mahojiano ama mdahalo ambao niko nao hivi sasa pamoja na Lawrence Lorunyei. Huyu ni mwakilishi wadi katika wadi ya Nachola huko Samburu, kaunti ya Samburu. Karibu sana Bwana Lawrence katika studio zetu za NTV. Na kama ulivyosikia kutoka kwa Melita Oletenges ni kwamba hili swala tumelisikia sana. Miaka iliyoenda, miaka imerudi, miaka inazidi kusonga mbele, swala la usalama kaskazini mwa nchi bado ni tatizo. Shida iko wapi, Bwana Lawrence?
Asante sana. Yale ambayo nasema kwamba maneno ya usalama katika eneo ya kaskazini, hasa Samburu County na Turkana County na Marsabit County, ni kitu ile ambayo inatakikana ili kuchunguza zaidi, kwa sababu yale wako maofisini kama Nairobi, kama maofisi hivi tu, hawajui yale ambayo yanatendeka kule mashinani. Kwa mfano sasa, kama mtu kama mimi,
Naam.
mimi ni victim, mimi ni mwathiriwa, mali yangu imeshukuliwa, jamii yangu wameuliwa, relative yangu wameuliwa, na naishi kule.
Naam.
Kwa hivyo nikizungumza, nazungumza ndani ya roho yangu ukweli ile ambayo sio ile yale maneno ile ambayo watu theory ile ambayo watu wanasema katika maofisini. Shida iliyoko kwa mfano upande Baragoi, sasa mimi natoka upande Baragoi na makaunti yetu, sema na wodi yangu ni katika along the Suguta Valley Corridor ile ambayo inasemekana hostile, maneno nyingi zaidi, lakini kule ni pahali pazuri, watu ni wazuri, watu pahali pa amani, lakini kunayo sema wachache ambayo wanaharibu kule, wakiwa wachache katika community, wakiwa wachache katika serikali na wachache katika wanasiasa.
Naam.
Ndio nasema kwamba shida iliyoko kwa mfano kama Samburu County ni ukabila na marginalization na limited resources na pia wingi wa ya mabunduki ambayo makabila zote siko, na zaidi ni poor service delivery kutoka kwa maofisa walioko katika mashinani.
Naam. Naam. Naam, shikilia tu hapo Bwana Lawrence, umeweza kugusia na kutoa hoja na ukasema kwamba hili swala la ukabila, ukosefu wa ajira, wizi, mambo kama hayo ndio yanachangia ukosefu wa usalama, lakini hili ni swala ambalo tumelisikia kwa miaka mingi. Kwa nini? Tatizo liko wapi? Kwa sababu hawa mawaziri ambao wapo sasa, tumeweza kusikia hata waziri Kindiki Kithure akisema kwamba ni jaribu mtaona. Matiang'i alisema ni jaribu mtaona. Imefikia wapi sasa? Ni kwamba hamjawajaribu mkaona, ama tatizo liko wapi? Ni swala la uongozi ama kunaendaje?
Asante. Kwanza nashukuru wale maofisa walitumwa juzi juzi kule Samburu County, hasa Baragoi. Wanafanya kazi ile ambayo nini naona ni standard, ni neutral, professional, kwa sababu walipofika kule kabla siku 10 amani iliingia Baragoi. Tulikula Christmas vizuri, tulikula mwaka mpya mzuri na sorry,
Shida ikaingia wapi? Shida ikaingia wapi baada ya kula Krismasi vizuri?
hakuna shida.
Aha.
Wako kule wanaendelea kufanya kazi yao nini kule vizuri, na ni wachache. Kwa mfano upande wa Baragoi tuko na maaskari wengi zaidi, lakini maneno ya kufanya kazi hairithiki.
Kwa hivyo unasema kwamba uongozi wa maafisa wa usalama tatizo liko hapo.
Nikipata kile unachosema ni kwamba nyinyi mko sawa, wakaazi wako sawa, kwa sababu hata tukirudi hapo Baringo, kwanza hata tuzungumzie hili swala. Juzi tayari tumeona kwamba shule zimechomwa, kuna wakaazi ambao wametoroka. Tarehe 6 ambao ni Jumatatu inayokuja, wanafunzi wa kidato cha kwanza wanatarajiwa kurudi shuleni. Ni shule ngapi ambazo zitakuwa zimefunguliwa ama ni ngapi ambazo zitakuwa zimefungwa? Nyinyi mnasema mpo sawa, maafisa wa usalama wanasema wanafanya kazi. Haunijibu, tatizo liko wapi?
Nasema mbele kama hiyo forces hajakuja wale sasa wako kule. Wale wako, nazungumza kwa Baragoi zaidi. Mimi naambia mashule ya Baragoi yote zimefunguliwa. Usalama iko kusema ni kutoka Baragoi. Sasa tuko juu hata kila wakati tulikuwa tunakojoa kwa makarai, hatutoki nje, hakuna kucheza, lakini sasa tuko juu kwa karai, tunatoka nje, watoto wanacheza, Baragoi imefunguka. Na mbele tuko na maofisa ya serikali, lakini wanafanya kazi yao kwa ofisi, haufiki mashinani, haufiki the scene of crime. Wananchi nini wanapigia ripoti, hakuna hatua yote na kuchukuliwa.
Naam.
Wananchi wanaumia, wakipiga hata ripoti wanaambia wajipange. Lakini kwa sasa wale walikuja au wenyewe nini wanafanya kazi. Ukuelekea kwa upande wa Turkana,
Naam, kidogo kwa sekunde tu. Malizia tu kwa sekunde moja.
kwa upande wa Turkana wanafurahia sana, kutoka mtoto, kutoka mama, kutoka wazee, kutoka vijana, wanasema wakiendelea hivi na watoe bunduki kwa Pokot na watoe bunduki kwa Samburu, wako tayari nini? Wanasema nini? Wako tayari kutoa ile mabunduki ile ambayo wako kwa hiari, kwa sababu wanaona kwamba serikali wako kufanya kazi ya kulinda usalama ya maisha yao na mali yao.
Naam. Aha.
Hujasikia? Wako tayari, lakini kimbele serikali haonekani katika mashinani.
Mashinani. Haya, asante sana mtazamaji. Huyo ni Bwana Lawrence Lurinyei, mwakilishi wadi kutoka wadi ya Nachola, Samburu County, na ameweza kugusia hapo kwamba swala la usalama ni kwamba hawa maafisa wa usalama ama pia serikali za kaunti haziangazii sana mashinani, na mashinani ndiko tatizo lilioko. Haya basi, tunatarajia kwamba maafisa wa usalama na vitengo vile ambavyo ni husika vimeweza kusikia kilio cha wakaazi wa eneo la